Hii ni taarifa nzuri kutoka kwa Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, nyota wa muziki wa kizazi kipya barani Afrika aliyeweza kusimama kuitambulisha sound ya Bongo Flava. Kupitia Insta story ya Diamond Platnumz mapema hii leo, amedokeza kionjo cha kazi yake mpya ambayo ina miondoko na maadhi ya amapiano,
Mwanangu zombi amepiga tena.
huku producer S2kizzy Zombie ameendelea kushika sehemu ya kazi hiyo katika upande wa utayarishaji wa audio. Utajiuliza kwa nini Diamond Platnumz ameendelea kumwamini producer S2kizzy katika mikwaju yake. Moja kati ya mahojiano aliyoyafanya Diamond na kituo cha television nchini Tanzania, aliweka wazi juu ya ubora wa ufanyaji kazi wa producer S2kizzy, na mara nyingi wanapokutana kazi zake huwa zikivunja rekodi mbalimbali. Mashabiki wa Diamond Platnumz waendelee kukaa mkao wa kula kuvibe na wimbo mpya unaotarajiwa kuachiwa. Nyota huyo kutoka Tanzania ameendelea kuvunja rekodi mbalimbali, hasa ambapo amekuwa akiachia kazi zake katika mauzo ya kazi zake. Kwa takwimu mbalimbali zinaonyesha Diamond ameendelea kushikilia rekodi ya kupata watazamaji bilioni 1.5 katika mtandao wake wa YouTube, na hizi takwimu zilitoka mwaka 2021, huku ikitajwa jumla ya Watanzania asilimia 40 tu ndio wenye uwezo wa kumiliki internet. Diamond amevuka kiwango hicho cha raia wenye uwezo wa kutazama kazi zake, hivyo kufanya kuwa msanii anayefuatiliwa zaidi kusini mwa jangwa la Sahara. Maoni yako ni yapi juu ya ufanyaji kazi kutoka kwa Diamond Platnumz? Acha comment yako. Mimi ni Toka Vindi.